Hujambo, na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na polisi mkoani Pwani inamshikilia kijana mmoja mwenye umri wa miaka 34 kwa kumnyanyasa kingono mtoto mwenye umri wa miaka 3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma yajengewe katika kata ya Mahembe mkoani humo. Waziri Mkuu na mahakama ya juu nchini Afrika Kusini imethibitisha tena amri yake ya kumfunga jela aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Amina Bilia. Kigoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma yajengewe katika kata ya Mahembe kama ilivyopendekezwa awali na baraza la madiwani na si katika eneo la Kamala linalopendekezwa na wataalamu hivi sasa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo mara baada ya kusimamishwa na wakazi wa kata hiyo wakiwa njiani kwenda kukagua shamba la michikichi katika gereza la Kwitanga, ikiwa ni sehemu ya ziara yake mkoani Kigoma. Wakazi hao wa kata ya Mahembe wamemweleza Waziri Mkuu Majaliwa kuwa wamesikitishwa na hatua ya kubadilishiwa kwa mapendekezo hayo ya awali yaliyotolewa na madiwani. Waziri Mkuu ameagiza kama sababu ni eneo la kata ya Mahembe kutofaa kwa ujenzi wa majengo ya ghorofa, basi ramani ibadilishwe ili yajengwe majengo ya kawaida. Pwani. Jeshi la polisi mkoani Pwani linamshikilia mkazi mmoja aliyefahamika kwa jina la Anton Lugendo mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma ya kumdhalilisha kingono mtoto mwenye umri wa miaka 3. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Wankyo Nyigesa amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 12 jioni kituo cha Kaloleni kata ya Janga wilaya ya Mlandizi.
Huyu tunamshika kwa kosa la kukutwa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 3 katika chumba chake. Jina la mtoto tumelihifadhi, akiwa amchezechezea sehemu za siri. Tukio limetokea tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2021 majira ya saa 10 jioni katika kitongoji cha Kaloleni, kata ya Janga, wilaya ya Mlandizi ya kipolisi Mlandizi. Mtuhumiwa amekamatwa kama nilivyotangulia kusema. Sasa jinsi tunafanya upelelezi na tumpeleka mahakamani.
Kamanda Wankyo amesema tukio hilo ni matokeo ya operation Mamba iliyoanzishwa na jeshi la polisi mkoani humo katika kudhibiti matukio mbalimbali ya kihalifu. Tanga. Baadhi ya viongozi wa ngazi ya chini ya serikali ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga wanahofia usalama wa maisha yao pindi wanapotatua migogoro ya ardhi baada ya baadhi ya wanunuzi wa ardhi wilayani humo kuwa na fedha na kuwatisha kufanya lolote. Wakizungumza katika mkutano uliokutanisha baina yao na mkuu wa wilaya ya Handeni Sirieli Mchembe, wamesema kutokana na baadhi yao kukataa kupokea fedha zisizo halali katika utatuzi wa migogoro hiyo wanatishiwa maisha.
Swala hili lifanyiwe kazi, kwa sababu hata mimi mwenyewe silali usingizi ukaja, kwa sababu hii hali ambayo hata viongozi ambao wameona ile sehemu, hata mimi mwenyewe nikilala pale ninaogopa, kwa sababu hawa waliouziwa ni watu wenye uwezo. Mimi sina uwezo, kwanza nalala nje kwenye shina la mti. Sasa saa yote mwenzako anakutumia majambazi, wanakuja kukunyonga. Ukiangalia ni ule ufuatiliaji kwamba unaambiwa bwana nenda kasimamie.
Akizungumza wakati wa kutatua kero hizo katika kitongoji cha Taula kata ya Kwidizinga, mkuu wa wilaya Handeni Sirieli Mchembe amesema usuluhishi wa migogoro ya ardhi unatakiwa kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka wilaya.
Ianze kujadiliwa katika serikali za vijiji, itoke kwenye serikali za vijiji iende ngazi ile mpaka itakapofika kwa mkuu wa wilaya. Ila inapotokea sasa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kama ambavyo ipo Taula, ndio maana nimeweza kufika. Kijiji mwisho wenu kutoa ardhi ni eka ngapi jamani? 50. Alipewaje eka 300?
Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga iko katika mpango wa kufanya sensa ya wafugaji kwa lengo la kupanga matumizi bora ya ardhi. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amezindua mpango maalum wa kuwapanga wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kwa lengo la kuondoa ufanyaji biashara kiholela.
Makalla amesema utekelezaji wa mpango huo utaratibiwa na ofisi yake na kutekelezwa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa tarafa pamoja na watendaji kata na mitaa. Katika mpango huo, Makalla ametaja maeneo matano ya vipaumbele ambayo ni pamoja na wafanyabiashara wenye nyumba kutoa ruhusu wa machinga kupanga biashara kwenye njia za watembea kwa miguu, wafanyabiashara wenye maduka wanaopanga biashara hadi mbele ya maduka yao na kuziba njia ya watembea kwa miguu, na kila halmashauri kuwa na madawati ya kushughulikia kero za machinga na kuratibu. Kagera. Uongozi wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera umetakiwa kuweka mifumo madhubuti ya usimamizi wa miradi mbalimbali inayojengwa na serikali kwa kuzingatia thamani halisi ya fedha inayotumika katika ujenzi wa miundombinu hiyo. Wito huo umetolewa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mwanaidi Ali Hamisi katika ziara yake kwenye zahanati ya Kaniha wilayani Biharamulo, ikiwa ni sehemu ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi. Naibu Waziri Mwanaidi amewataka wananchi wa kata ya Kaniha kuhakikisha wanakuwa walinzi wa miundombinu inayojengwa kwa lengo la kuondolea changamoto zinazotokana na huduma duni za afya. Aidha, amesema miradi mbalimbali inajengwa kwa kutumia nguvu na rasilimali za taifa ikiwemo michango ya wananchi, hivyo serikali kupitia maeneo husika inatakiwa kuweka mifumo sahihi ili kuwawezesha wananchi kupata huduma bora za kijamii. Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema miongoni mwa mikakati ya kufufua zao la mkonge ni kuhakikisha malighafi ya zao hilo inasafirishwa kwa kutumia bandari ya Tanga. Mkuu wa mkoa Malima ametoa kauli hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kukagua ufanisi wa bandari ya Tanga katika kuhudumia shehena ya mizigo ya singa za katani kwenda nje ya nchi. Amesema kuwa malengo ya serikali ya mkoa ni kuhakikisha zao la mkonge linalozalishwa mkoani humo linasafirishwa kwa kutumia bandari hiyo badala ya bandari nyingine. Aidha, amesema nia ya mkoa huo ni kuona namna ambavyo zao hilo linaweza kuleta mafanikio kwa kasi kupitia nyanja zote kiuchumi. Mwanza. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ameitaka Bodi ya Kilimo na Mazao Mchanganyiko kuhakikisha inaweka mikakati itakayowezesha kujiendesha kibiashara na iwe na maamuzi bila kuingiliwa na wanasiasa. Waziri Mkenda ametoa maelekezo baada ya kutembelea kiwanda cha kukoboa mchele kinachojengwa na bodi hiyo maeneo ya Mkuyuni, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Meneja wa Bodi ya Kilimo Kanda ya Ziwa Steven Kubena amesema kiwanda hicho kinajengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 6.8 na kukamilika kwake kutamaliza changamoto ya ukoboaji wa mchele wenye ubora. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Canberra. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison amepinga ukosoaji wa China kuhusu makubaliano mapya ya ulinzi yanayohusisha matumizi ya nyambizi za kijeshi kati ya Australia na Marekani. China imekasirikia mpango huo mara baada ya Morrison na Rais Joe Biden wa Marekani na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuzungumza kwa pamoja kwa njia ya video na kutangaza muungano wa mataifa hayo matatu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje China Zhao Lijian amesema kuwa hatua hiyo ni ukosefu wa uwajibikaji kwa upande wa Marekani na Uingereza kwa uamuzi wake wa kutumia nje teknolojia ya nyuklia kwenye kanda ya mashariki ya mbali. Pretoria. Mahakama ya juu nchini Afrika ya Kusini imethibitisha tena amri yake ya kumfunga jela aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Mahakama hiyo imemtuhumu rais huyo wa zamani kwa mashtaka ya ujanja katika uamuzi ambao ulimtia hatiani kwa kuhujumu mahakama. Kesi hiyo hata hivyo haiathiri kuachiliwa kwa muda Zuma mapema mwezi huu kwa ajili ya suala la afya, jambo ambalo limezusha malalamiko wakati wa madai ya ukiukwaji wa taratibu za msamaha. Na huo ndio mwisho wa habari, taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Jina langu ni Amina Bilia, na nikutakie usikilizaji mwema wa kipindi cha Mgahawa kutoka hapa Wasafi FM.
Wa.
Wape, wape, nasema wape, Sambugile sambamba, hapo vipi na bamba.
Sa. Fi. 8 8 9.
Wasafi FM.
Follow on Instagram, Facebook.